Sasa basi, mimi nimeona nikulipie hiyo ada. Asije akakagua alafu akakuta hujakamilisha.
Asante sana Lecture. Mungu akubariki sana.
Anibariki wapi? Sijamaliza kuongea Mima. Kumbuka yale makubaliano yetu yako pale pale. Unakumbuka siku ile ulisema uko siku za hatari? Sasa nimekuita hapa utimize ahadi yako leo.
Lecture, nilikuwa naomba masuala ya ahadi tuyavunje. Maana wiki ijayo nimeshakwambia nikipata pesa nitakurudishia.
Mima, hebu acha kuchezea akili yangu. Tulishakubaliana utanipa orodha. Mimi sihitaji pesa.
Mi siwezi kuwa kweli.
Oh, kumbe uweze. Sawa, tutakutana siku ambayo mtarudi chuo.
Lakini lecture, si nimekuomba ni mimi nitakurudishia wiki ijayo jamani.
Mima, makubaliano yetu hajakuwa hivyo. Yaani mimi niomba sukari, unanipa chumvi. Inawezekanaje? Inaingia akilini kweli?
Kuna watu wamechokoza moto.
Ni wakina nani hao?
Kuna kijana wangu anaitwa Chike, toka jana hapatikani. Inavyosemekana ametekwa na watu wasiojulikana, na mpaka muda huu namba za wahusika ninazo.
Kama namba zao unazo, unaweza kunipatia ili nianze kuwafuatilia. Lakini kabla ya yote hayo, kuna kiasi ambacho tunakudai bosi.
Shilingi ngapi?
Milioni 5.
Nionyeshe ushahidi kwanza. Hii kazi ninayowapa, hakikisheni mnaifanya kwa wakati. Namtaka kijana wangu arudi akiwa hai.
Sawa, usijali bosi.
Basi leo moja kwa moja tunamkuta mtaalamu wetu, watu wengi wanamjua kwa jina la Bosi Mchawi. Basi hapa huyu mwamba anaitwa Agu. Basi hapa alikuwa yuko zake mezani anawaza nini aweze kukifanya na nini kifanyike na kwa nini ametumwa aende akafanye kisasi. Hapa alikuwa anajiuliza huku anajiongelea mwenyewe kwamba mama amenituma nikalipize kisasi, lakini sijui kisasi kinahusiana na nini.
Pia sielewi nini chanzo cha haya yote. Hapa siwezi kufanya chochote, lazima niweze kujua sababu ni nini na chanzo cha haya yote mpaka mimi nikalipize kisasi. Lakini kwa nini mama asiende yeye mwenyewe? Wakati anaendelea kuwaza, mara ghafla akatokea mama yake. Alipotokea tu akamuuliza, Agu mwanangu, unawaza nini? Bila kusita na yeye akajibu akamwambia, mama, nawaza jinsi ya kwenda kuanza kulipiza kisasi. Mama yake akamwambia, unawaza nini? Nimekufundisha kila kitu na uchawi wote unaujua. Sasa kitu gani kinachokufanya uwaze? Agu akamwambia mama yake, sijui kwa nini iko hivyo na sielewi kwa nini nawaza hivyo. Hata mimi nataka kujua sababu ni nini, chanzo cha haya yote ni nini. Mama yake akamwambia, si nilikwambia dada yako ametolewa kafara, usitake kuota mapembe, wewe bado ni ndama. Hebu pumzika, halafu ufanye kazi yangu. Ipo siku nitakwambia nini sababu ya wewe kufanya haya yote. Basi kama unamkubali mwamba wetu Agu na kama una mahaba naye, wewe cha kufanya weka komenti yako hapo chini, alafu mwaga makopakopa na utuambie nani mwingine unayemkubali katika hii movie ambaye yupo na bado hajaonekana. Wote uandike hapo katika komenti chini, alafu uweke makopakopa mbele utuambie na jina lake. Basi leo mzee alikuwa tayari anaongea na vijana wake akiwa ametulia sebuleni. Mara ghafla akatokea mtoto wake kutoka chumbani akaja sebuleni. Mzee akamwambia, umefuata nini? Si nilikwambia mambo yote uweze kuniachia. Kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Lakini Raji akamwambia baba yake kwamba baba, nimekuja kujua nini kinaendelea na mimi nitapataje usingizi wakati ndugu yangu sijui alipo, ana hali gani na anapitia kitu gani. Mzee akamwambia, nimekwambia kila kitu niachie mimi, wewe nenda kalale, mimi nitakupa majibu yote na nitakupa feedback ya kila kitu. Kwa hiyo acha kunipeleleza, kwani wewe ni hakimu au wewe ni mpelelezi? Acha kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu. Mzee amekuwa mkali kwa kijana wake baada ya kuona tu anataka kujua. Lakini baada ya kuongea hivyo mzee akaingia zake ndani. Alipoingia ndani tu na mshikaji akawa ametulia huku anasema, huyu mzee anawaza nini? Mbona sioni jitihada zake zozote? Na sijui anataka kufanya nini? Mbona ananitia mashaka? Kuna nini hapa nyuma yake? Mimi ananichanganya sana. Basi mwanetu akiwa anaendelea kuwaza, mzee akaingia zake chumbani. Basi tunatoka moja kwa moja tunakuja upande huu sasa. Hapa tukija tunamkuta Mima alikuwa tayari yuko nyumbani kwake. Alikuwa ni mtu mwenye mawazo mazito sana na sijui anawaza kitu gani. Lakini Nicole pia akaja. Alipofika mpaka karibu ya Mima akawa anaita Mima, Mima, Mima. Mima akashtuka huku akimwambia, hey, jamani Mima, mbona una mawazo kiasi hicho? Unawaza nini? Mima akamwangalia Nicole usoni, kisha na yeye akamwambia, hata wewe unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Sijui na wewe unawaza nini? Hebu ngoja nikaoge, alafu nije tuendelee kuongea. Basi alipofika akaoga tayari, akawa amekaa huku akitaka kuendelea na stori. Basi Nicole akamwambia, shogangu, na matatizo sana, yaani hata sielewi nianzie wapi. Mima akamwambia, najua unamuwaza Chike, yaani hapa ni kumwombea tu, hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kukifanya, naamini atakuwa yuko salama, hawezi kumuumiza. Nicole akamwambia, sio hilo tu, yani kama na kitu katika moyo wangu, hiyo ni siri yangu, siwezi kumwambia mtu yoyote. Mima akambembeleza amwambie. Basi Nicole akamwambia, kama yule baba tuliyemuona ni baba yake na Chike, basi nimekwisha. Mima akamwambia, umekwishaje? Mbona sielewi, unazidi kunichanganya, na kuna siri gani hapa? Nicole akamwambia, natamani nikwambie kila kitu, lakini nashindwa na itakuwa ni aibu sana kwa upande wangu. Mima akambembeleza na kumwambia, we niambie tu, mimi ni rafiki yako, hakuna rafiki mwingine ambaye unaweza ukamwambia kitu kama hicho. Mimi nahakikisha nitatunza siri yako na nitaihifadhi, wala hata usiwe na wasiwasi.
Nicole wakati anataka kuendelea kuongea, kisanga kinaanza. Mara Mima anapigiwa simu. Alipopigiwa simu akaipokea. Alipoipokea mtu aliyekuwa anaongea ni yule lecturer Madevu. Alipokuwa anaongea, lecturer akamwambia, mimi nipo sehemu hapa na shida ya kuonana na wewe haraka sana, jitahidi uje. Basi Mima akamwambia, sawa, kwani kuna shida gani? Mimi niko nyumbani sasa hivi, siwezi kutoka. Lecturer akamwambia, naomba uje, na shida na wewe sana. Basi huyu Mima akamuuliza kuhusiana na Chike. Lecturer akamwambia utakuja kujua hapo hapo. Na Mima akamwambia sawa, kama ni lecturer basi nenda. Lakini tukija huku sasa, huyu mshikaji bana, yeye ndiye aliyeweza kumsanua mwanetu. Hapa Benli alikuwa ameweza kupigiwa simu na mtu aliyeweza kumpigia simu alikuwa ni huyu, ili kuweza kumwambia kwamba mpenzi wake, kipenzi chake, bebi wake ndiye anatoka na lecturer. Kama tunakumbuka, alishaweza kupigiwa simu na kuambiwa. Basi mwamba alikuwa amekuja hapa kuweza kujua. Akamuuliza, vipi, naona hauko sawa, vipi uliweza kumpigia simu kipenzi? Basi jamaa akamwambia, yule dem bana miausho sana, yule dem anaonekana jau sana, yani hata simuelewi. Kwa nini mzee umuelewi? Shida ni nini? Akamwambia, aisee, dem jau sana, nilimpigia hapa akaja, nikamuuliza kuhusiana na huyo lecturer, yani anaonekana tu miausho. Mwanetu anashindwa kusema, mchizi anashindwa kusema kwamba dem kabwaga, kwamba demu hamtaki tena na ameondoka hapa akiwa na ugomvi. Lakini ugomvi sababu ni nini? Ameshindwa kusema kwamba amemkuta dem na vidonge. Yeye ameshindwa kusema kitu kama hicho, anabaki tu kugugumia moyoni. Na hapa alikuwa anamwambia mwanae kwamba da, oya mwanangu, wewe kama vipi jichenge, hapa kuna mbala yangu inakuja, nataka nioshe. Basi mwamba akamwambia, si unaumwa lakini unatakaje tena dem? Muuni akamwambia, wewe jikate, mimi naumwa huku kwingine, kiuno changu bado kinafanya kazi, kwa hiyo wewe jichanganye tu, yani usiniletee kiwingu. Akamwambia, poa, hata hivyo mimi nilikuwa naenda kwa kina Chike ili nijue kwamba Chike anaendeleaje na nataka nijue Chike maendeleo yake wamefikia wapi. Basi mwamba akamwambia sawa, haina noma, ila jichenge, achana na mimi. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, usiache kuonyesha upendo wako kwetu na kwa hii movie. Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu uweke komenti yako na utuambie nani unamkubali, alafu mwaga makopakopa hapo chini. Lakini Raji alipokuwa ametulia nyumbani kwake baada ya kuingia chumbani, baada ya kuona baba yake anamzingua, madam alikuwa amempigia simu na kumwambia kwamba Raji, unaonaje twende polisi? Ani hapa nataka twende tujue kitu gani kinaendelea. Raji alimjibu madam na kumwambia kwamba baba ameniambia nisiende polisi, yeye atashughulikia kila kitu, lakini bado simuelewi. Madam akamwambia sawa, usijali, mimi na kaka yangu yeye ni polisi, tunaweza kumfata tukaongea naye ili yeye kama yeye aweze kufanya investigation, yani aweze kufanya upelelezi ili aweze kujua nini kinaendelea. Raji akakubali, akaenda kumwaga baba yake na kumwambia kwamba mzee, mimi natoka, kuna rafiki yangu mmoja naenda kuonana naye. Mzee akamwambia hakikisha huko unakokwenda usiende kutoa taarifa polisi. Basi mwanetu akatoka moja kwa moja mpaka kwa madam. Alipofika hapa madam akamwambia sawa, bora umekuja, ngoja mimi nikajiandae niweke na chai kabisa ili twende. Lakini mwamba akamwambia baba amenizuia kabisa nisitoe hizi taarifa polisi na sijui kwa nini. Lakini madam akamwambia sasa tutafanyaje? Mbona mimi sielewi? Lakini mwanetu hapa Raji akamwambia mimi nina wazo, hivi hatuwezi kutrack ile namba ambayo imeweza kutupigia? Madam akamwambia ehe, sawa, nimekumbuka. Tutamtumia huyo kaka yangu ili atusaidie watu wa kuweza kutrack. Basi ngoja mimi nikajiandae. Madam kitu alichokifanya ni kusimama.
Aliposimama alisimama kwa mitego, mara akilishusha gauni lake upande mmoja, huku akitembea kwa madaha kama twiga, huku akiwa anaendelea kutikisa sehemu za nyuma na kuweza kumteka mshikaji, akipiga hatua za taratibu, huku sehemu za nyuma zikiwa zinatingishika na kumtega vilivyo. Kama tunavyojua huyu madam anampenda sana Raji, kwa hiyo anafanya haya yote, na ikiwezekana huu ulikuwa ni mtego wa kuweza kumvuta Raji aweze kuja nyumbani kwake ili wapige tukio. Siwezi kusema ni tukio gani, nadhani wote tutakuwa tumeelewana. Basi madam alikuwa anatembea mwendo wa minyato huku akigeuka na kumwangalia Raji. Raji alikuwa ametoa macho tu. Basi Mima baada ya kuweza kupigiwa simu leo alikuwa amefika eneo la tukio. Je, unataka kujua kitu gani kinaendelea? Basi wewe cha kufanya, bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kujua kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na ngoma yetu hii na movie yetu hii. Wewe bonyeza alama ya kengele alafu weka neno all. Cha kufanya usiache kuweka komenti yako hapo chini. Alafu katika hiyo komenti tunaomba pia ututajie nani unayemkubali katika movie hii. Alafu katika hilo jina unaloliandika weka makopakopa ili kumfanya awe na nguvu ya kuweza kupambana na kumfanya aweze kujisikia vizuri. Weka makopakopa hapo chini kwenye komenti, alafu twende hapo tujue nini kinaendelea. Basi Mima alipokuja kuitika wito, huyu lecturer akamwambia, afadhali umekuja, naona sasa ni muda muafaka wa kile kitu ambacho tuliweza kukubaliana. Mima akamuuliza, ni kitu gani iko? Lecturer akamwambia, mkuu wa chuo tayari ameshaweza kufika na anafanya ukaguzi wa kila kitu, hasa kuhusiana na ada. Kwa hiyo mimi nilichoweza kukifanya ni kuweza kukusaidia. Ile ada yako tayari nimeshaweza kukulipia. Na kabla hajaendelea, Mima akamkatisha na kumwambia, asante sana lecturer, Mungu aweze kukubariki na akupe nguvu ya kuweza kufanya kama hivyo tena. Lecturer akamwambia, Mungu anibariki nini? Mimi na wewe tulishakuwa katika makubaliano na tulikubaliana. Nakumbuka mara ya mwisho uliniambia upo katika siku za hatari. Sasa leo naona ni muda wa kutimiza agano letu. Mima akamwambia, lakini next week mimi nitakupatia pesa yako, wala hata usijali. Lecturer akamwambia, mimi sitaki pesa, mimi nimetaka sukari, wewe unataka kunipa chumvi. Inakuwaje? Mimi sina shida ya pesa, mimi na shida na utamu. Basi Mima akawa anavungavuga huku anamwambia, mimi bwana kwa sasa hivi siko tayari kufanya hivyo, ndio maana nikakwambia next week nitakupa pesa yako. Lecturer akamwambia, mimi sina haja ya pesa yako, ila kama haupo tayari basi sawa, hamna shida, tutakutana chuo kikifungua, tukikutana hapo tutaelezana. Mima akamwambia, mimi siko tayari kwa hilo. Lecturer akamwambia, tutakutana chuo kikifungua, wala hata usijali. Mima akawa mjonge ghafla, huku nguvu zikiwa zimemuishia. Mwanetu anataka ugwadu, mwanetu anataka utelezi bila hata kumwaga maji. Basi baada ya mzee kuongea na vijana wake, tena hasa yule aliyemtuma akamuue mwanaye, na tumeona kule Chike alikuwa amepigwa risasi. Je, Chike amekufa au yuko hai? Wewe cha kufanya ili kujua chochote kinaendelea, bonyeza neno subscribe hapo chini, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujua kama Chike amekufa au yuko hai. Basi jamaa alipofika, mzee akamwambia kuna kitu hakipo sawa na nataka tuweze kukiweka sawa. Mwanetu akamwambia, ni kitu gani hicho bosi? Mimi niambie, niko tayari kwa kazi kwa muda wowote, wala hata usijali. Basi mzee akamwambia, kuna watu wanataka kucheza na moto, sasa hawajui moto wanaochezea. Mwanetu akamwambia, usijali bosi, ni nani huyo anataka kuuchezea moto? Na hakika kabisa ataungua. Kuna watu wameweza kumteka mtoto wangu na siku ya pili leo haonekani. Kwa hiyo nataka uweze kufanya uchunguzi haraka na uweze kumbaini ni nani huyo anayecheza na moto. Basi jamaa akamwambia, hilo tu, Halina shida bosi, lakini bosi kumbuka tunakudai. Mzee akauliza, mnanidai? Ndiyo, kiasi gani? Ni milioni 5. Mzee akamwambia basi sawa, hakuna shida, cha kufanya fanya lolote lile mtoto wangu aweze kurudi, lakini pia nataka unipe ushahidi wa kazi ambayo mnaweza kuifanya, na pia nataka mwanangu arudi akiwa hai. Basi jamaa akamwambia sawa, hamna shida bosi, mimi ngoja nikupe ushahidi. Akazama mfukoni, alipozama tu akawa anatoa simu sasa ili aweze kumuonyesha ushahidi. Je, unahisi nini kitatokea? Usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu uweke komenti yako hapo chini. Unahisi nini kinakwenda kutokea juu ya huyu mzee? Je, atamuua muuaji wake au atajilaumu mpaka kufa endapo akiona aliyetekwa na kuuawa ni mwanae? Je, nini unahisi kitakuja kutokea? Hapa kuna mtafaruku na mtiti mkubwa sana. Cha kufanya, kaa kwa kutulia na sisi mpaka mwisho uje kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Basi jamaa alipokuwa anatoa simu, anatoa password ya simu yake ili aweze kumkabidhi mzee aone ushahidi ni nani ambaye ameweza kutekwa na nani walioweza kumuua. Mara ghafla mlango ukawa unagongwa. Basi mlango ulipoweza kugongwa tu, mzee akawa ana mashaka na akawa na mawazo mazito sana. Kila mtu alikuwa anashtuka kwamba nani anayegonga mlango na kitu gani ambacho kinaendelea mpaka mtu aje agonge mlango. Basi wote wakawa na mashaka. Zoezi la kutoa simu likawa tayari limeweza kusita kwa sababu hawajui. Je, unahisi ni nani anayegonga mlango? Mimi najua kabisa huyu anayegonga mlango ni Chike, na kama ni Chike, Chike atamkuta baba yake na watu waliomteka. Hapo sasa ndipo mtiti unapokuja kuanza. Chike anakuja kuwa mtu hatari zaidi ya baba yake. Chike anakuja kufanya vitu vya hovyo kuliko mtu mwingine wowote, na ugomvi wa Chike na baba yake utasababishwa na penzi ambalo hilo penzi limetokana na Nicole. Kwa hiyo mzee atamuacha Nicole na Chike ataendelea kutulia na Nicole. Cha kufanya kama unataka kujua nini kinakuja kutokea na Chike anakuja kuwa mtu wa aina gani, usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare ili tuweze kuwa na wadau wengi zaidi na tuweze kujenga familia kubwa. Alafu weka comment yako hapo chini, una maoni gani juu ya hiki Chike anachokwenda kukifanya. Alafu baada ya hapo usiache kubonyeza alama ya kengele, alafu twende wote mpaka mwisho. Sina mengi, tukutane episodi inayofuata.